Ni kutokana na ukame katika maeneo kadhaa nchini ambapo serikali ya kitaifa imeanzisha miradi ya unyunyiziaji maji mashamba inayolenga kuwafaidi wakulima wa ngazi za chini kuinua uchumi wao. Waziri wa Maji na Unyunyiziaji Mashamba ya Maji Alice Wahome alisema tayari wanatekeleza miradi kadhaa katika maeneo tofauti nchini ili kuimarisha kilimo cha unyunyiziaji mashamba kwa lengo la kufanikisha usalama wa chakula.
We have reached 500 farmers now with water in their households or in their farms. Of course, we are not dealing with large farms, and because in Murang'a you don't expect large farms, there are no large farms. This is some of the targets for the ministry because we intend to irrigate, to put under irrigation 3 million acres.
Alisema katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ekari milioni 8 zitawekwa chini ya kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba na kuongeza kuwa miradi mitatu ya unyunyiziaji inatekelezwa katika kaunti ya Murang'a.
I have three other projects, irrigation projects, that will come to Kangema. They are earmarked for funding in the next financial year.
Miradi iliyozinduliwa ni pamoja na Nyanjigi katika kaunti ndogo ya Kangema, Murang'a Kusini na Boboti Kiamande, eneo la Kandara ambayo imegharimu serikali takriban milioni 500,000 ambayo inalenga kutoa maji kwa ajili ya kilimo ili kuwafaidi wakulima zaidi ya 2,000.
I have three boreholes for you, one borehole per ward, just to make sure that we are increasing the water harvest and development, because when you develop, then you must harvest by putting it into a storage.
Alisisitiza haja ya kuimarisha kilimo cha unyunyiziaji maji, akisema nchi hii kwa sasa ina upungufu wa zaidi ya magunia milioni 10 ya mahindi. Pia alisema Wizara ya Maji itachimba visima ili kuongeza maji yanayotokana na mito na mabwawa.
We intend to irrigate, to put under irrigation 3 million acres between now and 2030. For these first 5 years, we hope we can be able to irrigate or to put land under irrigation 1.8 acres. We have a shortage of maize to the tune of 10 million bags to be able to be food secure.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata alisema serikali yake itashirikiana na ile ya kitaifa kufanikisha miradi hiyo.
We want to confirm once National Irrigation Board leaves these projects, as a county we shall superintend them, maintain them. We are also happy with the money she has provided to ensure these projects are finished.
Mbunge wa Kangema Peter Kihungi alipongeza mradi wa Nyanjigi akisema utasaidia wakulima kuzalisha chakula zaidi.
We thank you, Honorable CS, for confirming that you'll be able to support so that we can be able to connect the other 500.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.